Asifiwe sana mwana wa Mungu, na kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo ameendelea kutupa kila siku ya kuendelea kutafakari na kujifunza maneno yake kila siku itwapo leo. Na pia niendelee kukushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Hekima Ministry. Mungu akubariki na azidi kukutunza zaidi. Na katika siku hii ya leo Mungu ametupa kututazamisha kwa maneno yake katika kichwa cha somo kinachosema gharama ya kutembea katika mpango wa Mungu. Gharama ya kutembea katika mpango wa Mungu. Na mstari utakao tuongoza unatoka katika kile kitabu cha Marko sura ya 8 na mstari wa 34. Kitabu cha Marko sura ya 8 na mstari wa 34. Neno la Mungu linasema, akawaita makutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapozungumzia juu ya gharama, tuseme kwamba mimi nina njaa. Kama nina njaa, ninahitaji kupata chakula. Sasa ili niweze kupata hicho chakula, inabidi kwanza niwe na pesa ambayo kupitia ile pesa itanisaidia mimi kwenda dukani na kumwambia yule ambaye ni muuzaji aweze kunisaidia kile chakula. Kwa hiyo inabidi niingie katika hali ya kufanya kazi ili kupitia ile kazi nipate pesa ambayo kupitia ile pesa itanisaidia mimi kuweza kulipa na kuweza kupata kile ambacho ninakihitaji. Sasa tunapoangalia katika haya maisha, kuna maono mengi ambayo Mungu amekwisha kutupatia. Tuna maono mbalimbali, lakini pia tuna makusudi ambayo Mungu amekwisha kutufunulia na wengine ambao bado haujafunuliwa. Endelea kumtafuta Mungu na atakufunulia ni kitu gani ambacho alichokuumba ili uweze kukifanya. Sasa katika kuyatimiza hayo mambo, lazima kuna gharama inatakiwa uingie kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunapozungumza juu ya gharama, Yesu anapoambia wanafunzi wake ya kwamba mtu akitaka kunifuata lazima ajikane kwanza yeye mwenyewe, aubebe msalaba wake. Kwa kila mtu anayetaka kumfuata Yesu lazima akubali ya kwamba msalaba mbele upo. Sasa Yesu anapoambia juu ya kubeba ule msalaba, ina maana kwamba anatakiwa yule mtu ayape mapenzi ya Mungu kwanza yatangulie kabla ya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kama labda mimi nimesema kwamba nataka kufanya hichi kitu fulani, lakini kabla sijakifanya lazima nimuulize kwanza Mungu ya kwamba je, Mungu, hiki kitu ninachokitaka kukifanya ni sawa na mapenzi yako au la? Kama si sawa na mapenzi ya Mungu, uwe na hakika ya kwamba nitakibadilisha. Kwa sababu gani? Ninabadilisha vipaumbele vyangu, ninabadilisha kutazama kwangu. Kama mwanzoni nilikuwa najitazama mimi nikiwa peke yangu, lakini sasa ninatazama kwanza Kristo, ndipo nakuja kujitazama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ni kuruhusu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hilo ni swala zima la mapenzi ya Mungu. Unapotaka kuufuata mpango wa Mungu, unapotaka kuyafuata mapenzi ya Mungu, ina maana kwamba unamruhusu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapokubali kuongozwa na Mungu, unapokubali kutembea katika mpango wa Mungu, lazima ujue kwamba kuna gharama ambazo lazima utakutana nazo mbele. Na kama utakutana nazo mbele, uwe na hakika kwamba lazima uzilipie. Tukimwangalia Yesu akiwa kama mfano mzuri kwetu, ambapo tunaona ya kwamba kipindi ambapo amekuja ulimwenguni alikuja kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu, ili kuweza kurudisha ule uhusiano uliopotea kati ya Mungu ambaye ni Mungu Baba na wanadamu. Kwa ilimbidi Yesu aingie gharama hata kufa ili sisi tuweze kupata uzima, ili sisi tuweze kurudisha tena ule uhusiano ambao ulikuwa umekufa kati ya Mungu na mwanadamu. Asa ilimgharimu Yesu hata kufa. Kwa kama ilimgharimu Yesu hata kufa, wewe na hakika kwamba hata na wewe pia, kwa sababu umeamua kuyapa nafasi mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa katika maisha yako, kwa sababu umeamua kutembea katika mpango wa Mungu, uwe na hakika ya kwamba safari yako haitakuwa rahisi. Na kama haitakuwa rahisi, lazima tu kuna gharama ambazo unatakiwa uzilipe hapa katikati ili kuweza kufanikisha kile ambacho Mungu anataka ukifanye, ili kuweza kufanikisha kile ambacho Mungu amekuagiza uweze kukitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Asa nikutazamishe kwamba miongoni mwa gharama ambazo unaweza au unatakiwa kuzilipa pale ambapo tu utakapochagua kutembea katika mpango wa Mungu na mapenzi ambayo Mungu amekupangia juu ya maisha yako. Miongoni nitataja baadhi ya hizo gharama, zipo nyingi sana, lakini kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu atatufunulia katika siku hii ya leo nitakwambia. Gharama ya kwanza ni gharama ya kukataliwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na hakika ya kwamba unapoamua kutembea katika mpango wa Mungu lazima tu kukataliwa kupo, kwa sababu unaweza ukawa ni katika kundi la watu ambao mlikuwa mnashirikiana nao kufanya mambo mabaya, mlikuwa mnashirikiana nao kwenye kutenda dhambi, mlikuwa mnashirikiana nao kufanya vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa ni nje na mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Sasa unapoamua kusema kwamba kuanzia leo mimi sitakuwa nikifanya hiki ambavyo tulikuwa tukifanya kama mwanzoni, lakini ninachagua kutembea sawa na Mungu anavyotaka mimi niweze kutembea. Uwe na hakika ya kwamba katikati yako wewe na wale watu kutakuwa kuna utofauti mkubwa sana. Na kama kutakuwa kuna utofauti mkubwa kati yako na wao, uwe na hakika kwamba wale watu lazima wataanza kukupinga. Kwa sababu gani? Wenyewe kuna namna ambavyo wanatamani wewe uweze kuwa muweze kuendana. Hata Biblia yenyewe inatuambia kwamba watu wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana. Kwa kama kati yenu kutakuwa kuna vitu vinavyowatenganisha kitabia, uwe na hakika kwamba wale watu wataamua kukuacha, na wakati mwingine wanaweza wakainuka wakawa miiba kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati utakapoamua kumfuata Yesu, lazima tu kukataliwa kutakuwepo. Kuna lazima watainuka watu watakao kupinga. Lazima watakaoinuka watu ambao hawataki kukuona wewe ukisimamia katika ule msimamo wa maisha mapya ambao umeyachagua. Kwa sababu unapoamua kutembea katika mpango wa Mungu na kutembea sawa na Mungu anavyokuelekeza, uwe na hakika ya kwamba kuna vitu vingi sana vya kidunia ambavyo Mungu atakuweka mbali navyo. Na akishakuweka mbali navyo, anakutofautisha kutoka kwenye kundi la watu wengi. Kwa hiyo uwe na hakika ya kwamba kukataliwa kutakuwepo. Kwa hiyo utakapoona unamchagua Mungu na unaamua kutembea katika mpango wa Mungu na watu wakakukataa, usijisikie vibaya. Usijisikie vibaya ukasema ya kwamba mimi namwacha Mungu kwa sababu gani? Tangu nimeanza kuwa na Mungu watu wananikimbia. Tangu nimeanza kuwa na Mungu watu hawataki kuwa karibu na mimi. Kumbuka Biblia inasema kwamba tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama amekuwa mapya. Kwa hiyo Yesu unapoingia ndani ya Yesu na kuamua kutembea katika mpango aliyokupangia juu ya maisha yako, anakubadilisha kutoka kwenye utu wa kale na kukuleta katika utu upya. Kwa hiyo hata mwenendo wako wa kimaisha utakuwa ni tofauti na ule wa kale. Hata kutazama kwako, kutenda kwako kote kutakuwa ni tofauti na kule kwa kale. Kwa hiyo utakuja kujikuta kwamba watu wanakukataa, watu wanakuacha, si kwa sababu wanataka tu kukuacha, lakini tayari umeamua kumfuata Mungu na mpango ambao Mungu ameweka juu ya maisha yako. Kwa hiyo utakapoona kwamba unakataliwa, usijisikie vibaya, lakini ni kwa sababu umeamua kufuata mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumbuka baraka na heshima zote zipo katika wewe kufuata na kutii mapenzi ambayo Mungu ameweka juu ya maisha yako. Hutabarikiwa kama haukubali kufuata maelekezo ambayo Mungu anayokupa. Hautofanikiwa kama hautakubali kufuata ile sauti ya Mungu ambayo anakuwa akikupa maelekezo kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utakapojiona unafuata mpango wa Mungu na watu wanakukataa, usijisikie vibaya, lakini endelea kumsihi Mungu kila siku na endelea kumsikiliza Mungu, kwa sababu pale unapomsikiliza Mungu ndipo kufanikiwa kwako kulipo, ndipo kustawi kwako kuliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kikatokea au gharama nyingine ambayo unaweza ukailipa ni kujitoa sadaka kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoamua kujitoa au unapoamua kutembea katika mpango wa Mungu, uwe na hakika ya kwamba hakuna namna ambavyo unaweza ukakwepa kwa wewe mwenyewe kuwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo sadaka tunaweza tukaielezea katika mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kujitoa kwa mali, kujitoa nguvu na muda pia. Kuna wakati takuhitaji wewe uache vitu vyako uende ukafanye kile ambacho Mungu anakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati takubidi uache familia yako uende mahali pale ambapo Mungu anakuambia uweze kwenda. Kuna wakati takubidi uache biashara zako uende ukakifanye kile kitu ambacho Mungu anataka ukifanye. Lakini pia kuna wakati itakubidi utoe fedha yako ambapo ulikuwa umepanga kwamba mimi hii fedha nitaitumia kwa ajili ya kulisha familia, hii pesa nitaitumia kwa ajili ya kusaidia wazazi, hii pesa nitaitumia kwa ajili ya kufanya biashara zangu. Lakini Mungu anakuambia kwamba hiyo pesa ambayo unataka uitumie kwa ajili ya biashara zako, hiyo pesa ambayo unataka uitumie kwa ajili ya watoto wako, ichukue hiyo pesa umpelekee kuna mtu fulani ambaye ni mgonjwa anahitaji hiyo pesa. Kuna mtu fulani ambaye ana shida anahitaji hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna wakati pia kujitoa kuwa sadaka si tu kujitoa mwili, Inawezekana ni katika mwili na nguvu, lakini pia ni kutoa katika fedha zako, lakini pia ni katika muda, lakini pia ni kujitoa kikamilifu kuhakikisha ya kwamba kile ambacho Mungu amekikusudia kinatimia. Hasa watu wengi changamoto imekuja pale ambapo Mungu anapokuja na kusema kwamba tumtolee, mtu anaona kwamba kama nimetoa ni kama nimepoteza hivi, kwa sababu nimepeleka pesa yangu ameila mwanadamu. Biblia inasema kwamba leteni zaka kamili ikiwemo chakula ghalani mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chakula kinatakiwa kisipungue katika nyumba ya Bwana. So Mungu anapokupa maelekezo ya kutoa, toa. Akikwambia kujitoa muda wako, toa. Ikibidi kama ni nguvu zako unatakiwa ufanye kitu fulani ili kazi ya Mungu iweze kwenda, unatakiwa ufanye. Kwa nini? Kwa sababu umekubali au umeamua kutembea katika mapenzi ya Mungu. Umeamua kuifuata sauti ya Mungu inayoachilia maelekezo juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati itakubidi ujitoe kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lakini gharama nyingine, wakati mwingine mapenzi ya Mungu yanaweza kukugharimu uhai. Gharama nyingine inaweza ikawa ni uhai wa maisha yako. Tunamwangalia Yesu Kristo ambaye kupitia yeye kujitoa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya makosa yetu, ilimgharimu yeye hata kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, na si kwamba alikuwa hahisi maumivu. Kumbuka kipindi kile Yesu alikuwa ameuvaa mwili. Kwa hiyo ikitokea kama kile kipindi alikuwa akichomwa na msumari na miba kichwani akamvika ile taji la miba, huwe na hakika kwamba maumivu aliyokuwa anayasikia ni kama yale yale ambayo ungeyasikia wewe leo kama ungefanyiwa kile kitendo.